Ya jana Mange Kimambi ama anajiita dada wa taifa alitoa habari kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwataka watu ambao wanaifuatilia app yake wakaiangalie habari inayomuhusu Lukamba ya kwamba kuna video zake zimevuja. Sasa Lukamba akaona isipite na ukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, Lukamba amekuja kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameposti picha ya kwanza akiwa amekaa amevalia vizuri, akaposti clip ambayo ilikuwa inamuonyesha hiyo siku alikuwako na huyo dada, na screenshot ya Mange moja ya picha ambayo ikimuonyesha akiwa mtupu maeneo ya kifuani. Clip ya nne ni inamuonyesha akimpiga picha ama akimchukua clip yule dada, na picha ya tano yeye mwenyewe, na picha ya sita ni ile ya Mange Kimambi ambayo imeandikwa video Lukamba akipeleka moto. Sasa caption ambayo ameisindikiza Lukamba ameandika asalamu alaikum. Kwanza kabisa niseme alhamdulillah kwa kila kitu, kiwe kibaya au kizuri. Napigiwa simu sana na kutumiwa screenshot zikinionyesha nipo chumbani. Hapo ni nyumbani tulipokuwa tunaishi mimi na ex wangu, na hizo clip au video anazo huyo ex wangu ni za muda. Kuachana na mtu sio vita, yameongelewa maneno mengi ya uongo kwenye jamii. Nimekaa kimya, ila haitoshi, mmekuja na video. Nikisema watu wote Lukamba mkorofi, Lukamba hana adabu kwa wanawake. Hata kama kuforce your star, this is too much. Una mtoto wa kiume, remember wewe ni mama. Naombeni nifunge swaumu yangu kwa amani. Nitaongea ukweli Ramadhani ikiisha. Niwaombe radhi wote waliokwazika. Hii ni fitna tu ndugu zangu. Binadamu wakiamua kufanya ubaya hawaangalii pa kukupiga. Ila niwakumbushe mimi sio mnyonge. Akaweka emoji ya mkono akaandika tunapambana kwa herufi kubwa kabisa kwamba yeye sio mnyonge na anapambana. Jambo ambalo likapelekea Watanzania wengi sana kuja kucomment kuhusiana na hili swala ambalo Lukamba amelijibu kutoka kwa Mange Kimambi. Namuona Cox Dawayo ameandika pole ndugu yangu, nimelia leo hadi afisa mtendaji wa Kariakoo kaitwa aninyamazishe. Namuona Bebe Naji ameandika mwanaume hadhaliliki anko, relax. Okay, namuona Mashalavu amekuja amemtagi Lukamba, kaka yangu, kwanza kabisa unatakiwa ufurahi ukiwa una video ya pono, ujue wewe sio mtoto wa mji huu jamani. Fanya maisha yako, hilo nalo litapita, ila ukiambiwa siku nyingine wenzako wako kazini wanataka kwenda mjini, uwe unasikia wakiwa wanaanza mapenzi wanakuaga wapole kama nini, wakishapata follow kidogo tu utawaona sasa makucha yao. Mimi mwenyewe dada yako natembea mpaka na wauza mkaa uoni na posti mahusiano hata siku moja. Yaani unatakiwa unaua kimya kimya mpaka mnachana, maana mwanaume uloishi naye huwezi kumzalilisha. Okay, mtu mwingine ameandika kikubwa umewakilisha vyema vijana wenzako, tunajivunia wewe. Akaweka emoji fulani hivi za kucheka. So kimsingi ni design fulani kama Lukamba ameipokea hii habari in negative manner, ndio maana amesema kwamba yeye sio mnyonge na hata kama wakijitahidi kumdhalilisha anaomba kwanza amalize huu msimu wa Ramadhani, mambo mengine atakuja kufunguka. So unaweza pia kusema lolote kuhusiana na jambo hili ambalo linamkumba Lukamba kwa hivi sasa, ambapo tayari kuna video zake chafu ziko kwenye mitandao ya kijamii zinatembea. So hilo ndo neno lake kubwa ambalo amelizungumza kuhusiana na video hilo. Nini maoni yako kuhusiana na swala kama hilo? I'm out.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 075469.
7345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.